Marioo, mambo vipi?
Poa sana.
Hongera, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Sawa, wewe ni mwana Yanga, umeshuhudia leo Yanga wakisaini mkataba wa bilioni 1.5, lakini pia kuzindua jezi mpya ambazo zitatumika katika kombe la shirikisho Afrika. Niambie kwa namna ambavyo umeona tukio zima.
Yeah, kusema kweli mimi nikiangalia mienendo ya Yanga kwenye uzinduaji labda wa jezi au namna ambavyo jezi zao zinavyokuja kwa utofauti, wanaenda kama mfano, na hata timu nyingi kutoka South Africa inabidi ziige mfano kutoka kwa Yanga, kwa sababu mara nyingi wametuletea vitu ambavyo sisi kama mashabiki ambao tunapenda mpira au watu ambao tunapenda maendeleo ya taifa letu, tunaona kabisa wanakonga nyoyo zetu. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana Yanga kwa haya maendeleo, kwa namna ambavyo wameweza kuwafurahisha wadau wao, mashabiki zao. Lakini jezi ni kali sana. Yes.
Umependa jezi ipi?
Mimi mwenyewe nimepagawa, lakini ile kama ya blue, dark blue nafikiri inaweza kuwa na matumizi mengine tofauti tofauti. Yes.
Kama ipi?
Unaweza ukavaa, unaweza kuingia nayo hata club, unaweza ukaja nayo, unaweza kaenda nayo sehemu tofauti tofauti. Then hata ile Hiace unajua na yenyewe pia ni tofauti tofauti na majina ya kampuni ambayo tushazoea kuyaona. Kwa hiyo na yenyewe imeleta kitu fulani hivi, kama jezi fulani kama imetoka nje ya East Africa hivi. Yes.
Unavyoona klabu inafanya udhamini wa namna hii, ina maana ni maendeleo. Wewe kama mwananchi, kwako ni faraja kiasi gani?
Yeah. Yeah, mimi nasikia furaha sana kwa sababu nimeamua kushabikia Yanga na kweli na mapenzi na Yanga, naipenda sana. Kwa hiyo sitamani kupata pressure, sitamani kuona watu wengine wanatufunika kwenye matukio yao. Kwa hiyo hii ndio furaha yangu.
Umefanya performance nzuri sana na sio mara ya kwanza, mara kadhaa tunakuona hata ukiwa katika shughuli ambazo sio za Yanga unafanya vizuri sana. Ukiwa unakuja kwenye tukio la Yanga na unajua unakwenda kuperform, kitu cha kwanza unachokizingatia ni kipi?
Kwanza kabisa najua naenda kuperform mbele ya watu fulani ambao wanajua wanachokifanya, lakini pia Yanga ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo tayari nakutana na watu mashuhuri wenzangu. Kwa hiyo lazima kutoka kuna hiyo pressure kwamba yes, hawa hapa. Yeah.
Tarajie ngoma lingine la Yanga lini?
Sasa hivi naona kama lile goma la Yanga Anthem ndo linaendelea kuhit. So naacha kwanza iende ende, then baadaye kama nitakuwa na wasaa mzuri wa kuwatengeneza kitu kingine nitawaletea hits nyingine ya Yanga. Yes.
Unaonaje performance ya wachezaji wa Yanga?
Iko poa. Wachezaji wa Yanga kusema kweli, kikosi cha Yanga kinatisha yani. Yani ni kikosi ambacho mtu unakuwa na amani hata ikienda kucheza na timu nyingine kutoka nje ya Tanzania, unaona kabisa kwamba kuna miamba pale ipo. Kuna watu wako sawa, wako na mionekano ambayo inatisha. Hata wapinzani wakiona wachezaji wa Yanga wenyewe wanaanza kama kutepeta hivi. Unaelewa? Kwa hiyo unaona kabisa vile ambavyo Yanga imejipanga, imejipata na ipo kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki zao. Kwa hiyo tuendelee kushabikia Yanga, tuisupport. Yeah.
Dirisha dogo Yanga wamesajili, tukiacha wale wachezaji ambao umewaimba sana, kwa hawa ambao wameongezeka, lini sasa nao tutarajie kuwasikia katika nyimbo?
Tutawasikia zamu yao, itabidi wasubirie kidogo mpaka msimu unapopinduka au mpaka tuone tulichotarajia kutoka kwao, maana tumewachukua kwa sababu ni wakali na wanaweza. Kwa hiyo tunataka kuona watawezana na hii hali ya hewa ya Tanzania na game ya Tanzania inavyoenda ya mpira na nini. Kama watafanya poa, basi haraka kabisa tutafanya hivyo.
Wachezaji wa Yanga sasa hivi ambao unaona wewe wanakuvutia sana kutokana na wachezaji wao ni wakina nani na kwa nini labda?
Karibia wote kusema ukweli, karibia wote mimi wananivutia, lakini Mayele, Feisal, Aucho, Dickson,
Dickson Ambundo au Job?
Dickson Job, yes, napenda wanavyo perform. Goalkeeper wa Yanga na ndo namkubali sana.
Diarra.
Yes, Diarra mtu mbadi sana.
The Kid you know imepokewaje?
Lakini ni hatari kabisa kusema ukweli, mimi nashukuru sana kwa sababu sio rahisi kwenye album ukatoa hit zaidi ya 6. Unaelewa vizuri, lakini mimi nimefanikiwa kufanya hivyo na ni moja kati ya albamu ambazo zinaenda kuweka rekodi tofauti, kwa sababu mpaka sasa hivi kama albamu nzima imehit yani. Kwa hiyo watu kama wananisikiza mimi, brother unataka kutupeleka wapi? Video gani unatuletea? Unaelewa? Kwa hiyo nafurahi, nashukuru kwa sababu sio kitu cha kawaida, na nafurahi, nashukuru tena kwa sababu juzi nimefanya event yangu. Event imejaa, kila mmoja amekuja ameenjoy performance, wameenjoy albamu yao pendwa. Kiukweli mimi sina vitu vingi vya kuongea. Nasema nawashukuru sana Tanzania.
Na watu wote ambao wanapenda muziki wangu, wanapenda muziki mzuri na wanasupport muziki mzuri, waendelee kusupport muziki mzuri. Nawapenda na washukuru sana.
Kwenye albamu yako ilijumuisha watu mbalimbali, kuwepo wadau mbalimbali wa muziki, lakini wasanii wenzako, na tuliona pia viongozi wa kiserikali. Unawezaje kukusanya watu wa namna ile, kuwaalika, lakini nao pia wakaitika?
Mimi kusema kweli imani yangu ipo kwenye kuishi na watu vizuri. Imani yangu sio mpaka nikanyage vichwa vya watu ndo niwe juu. Unaelewa vizuri. Imani yangu inaniambia tu kama nitafanya kitu kizuri basi nitapata ninachostahili. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimeshukuru kwa ujio wa Mheshimiwa mstaafu, Waziri Mchengerwa, Dr. Abasi, unaelewa Babu Tale, unaelewa waheshimiwa wote waliokuwa pale mbele. Yes.
Kila la heri na asante sana.
Nashukuru, God bless you.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.